Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Lenata Mzinga amesema kuwa majambazi wanaodhaniwa kuhusika na mauaji hayo walikuwa watatu na katika tukio hilo hakujawa na uporaji wa fedha. Kwingineko, katika kijiji cha Moronga wilayani Wanging'ombe, Leticia Mwinuka mwenye umri wa miaka 25 amekutwa akiwa amefariki kwa kukatwa na jembe na watu wasiofahamika.
Lakini hata hivyo yamejitokeza matukio mawili ya kutisha ya mauaji. Tukio la kwanza lilikuwa majira saa 1 usiku huko kijiji cha Morongo, kata ya Kipengere, tarafa ya Malinyi, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Binti mmoja aitwaye Leticia Mwinuka, miaka 25, Mbena Mkristu, mkulima na mkazi wa kijiji hicho cha Maronga, alikutwa akiwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani na mikononi na watu ambao mpaka sasa hivi hatukuweza kuwafahamu. Lakini hata hivyo, katika eneo la tukio lilikutwa jembe la marehemu. Kwa hiyo tunaamini kuwa marehemu kwa muda huo alikuwa akitokea shamba na kurudi nyumbani. Na taarifa tuliweza kupewa na mwenyekiti wa kijiji aitwaye Pasco Chengula. Hadi sasa hatuna mtu ambaye tumeshamshikilia kwa tukio hili. Kadhalika, majira saa 1:45 katika kijiji cha Itulahumba, kata ya Itulahumba, tarafa ya Mdandu, wilaya hiyo hiyo ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, mama mmoja aitwaye Tumaini Msule, miaka 40, Mbena Mkristu na mfanyabiashara mkazi wa kijiji hicho cha Itulahumba, aliuawa kwa kupigwa risasi kichwani kwenye paji la uso upande wa kulia la uso. Aidha, katika eneo la tukio wakati tulipofika hapo tulipata mashuhuda ambao ni Yusta Mwenuchi na Salome Mlawa ambao wanashuhudia kuwa wauaji hao walikuwa wakiondoka eneo la tukio na kusema maneno yafuatayo kuwa tumemweza. Hata hivyo tumeokota ganda moja la risasi kwenye eneo hilo aina ya silaha ya shotgun. Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kufanya operation tuhakikishe watuhumiwa hawa tunawakamata. Timu ya wapelelezi pamoja na askari wetu wako maeneo hayo.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Abul TV.
Tunaomba waandishi wa habari waendelee kushirikiana na sisi katika kufichua maovu huko mtaani. Asanteni kwa kunisikiliza.